Bwana Yesu apewe sifa sana. Somo letu linasema kuanza na ulimwengu wa roho. Tunaenda kuangalia leo katika kisa cha Danieli ambacho kinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo inawezekana kuwa mwaminifu katika mazingira magumu, namna gani ambavyo inawezekana kuishi maisha ya kumpendeza Mungu hata katika nyakati ngumu za maisha. Tunaenda kuangalia kwamba kuwa mwaminifu kwa Mungu hakutegemei mazingira, lakini kunategemea uhusiano wako kati ya wewe na Mungu Mwenyezi. Tuombe. Baba wa mbinguni, ukaseme nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaona katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza, lakini pia utaweza kupata kisa kingine katika Danieli sura ya sita, ambapo ndipo unaweza kumpata Danieli pale akiwa kwa mfalme Dario katika Danieli sura ya sita. Lakini Danieli sura ya kwanza inaonyesha Danieli akiwa katika kipindi cha mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo leo tunaenda kuconnect story zote mbili, lakini zote story mbili zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Danieli aliweza kusimamia kanuni na viwango vya kimbingu hata katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu kwake kuweza kufanya hivyo. Ni siri gani ambayo ilimfanya Danieli aweze kusimama imara na kusimamia kanuni na viwango vya kimbingu? Karibu sana. Katika Danieli sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 8 tunaona kwamba mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Mstari wa 4, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, welevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Mstari wa 5, huyo mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Mstari wa 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Katika kisa hiki tunaona ya kwamba Danieli anaazimu moyoni ya kwamba hatojitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi anamuomba yule mkuu wa matowashi kwamba ampe ruhusa asijitie unajisi. Kwa unaona kwamba hapa Danieli anaonesha kwamba anataka kusimamia sheria na kanuni ya Mungu kuhusu habari ya vyakula. Kwa Danieli hapa anaomba kwamba apewe ruhusa asiweze kujitia unajisi. Danieli anachokionyesha hapa ni uaminifu ambao anataka kuusimamia, na ndio maana katika mstari wa 12 anasema kwamba tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10 na utupe mtama tule na maji tunywe. Ikiwa na maana anamwambia kwamba sisi hatuhitaji kumvunja sheria ya Bwana kwa sababu ya chakula cha mfalme na divai yake, lakini sisi tunamwamini Mungu ya kwamba kile alichotupatia ndicho sahihi, ya kwamba sisi tunaweza tukawa na afya bora, sisi tunaweza tukaonekana vizuri hata kwa maji na mtama. Kwa hiyo Danieli anaonesha ya kwamba kipaumbele chake katika maisha si meza ya mfalme, mapochopocho na waini na chakula cha mfalme vilivyokuwa muhimu, bali muhimu kwake ilikuwa ni maisha ambayo yanaendana au yanalandana na wa milele na wa kweli, Mungu Mwenyezi. Danieli kipaumbele chake katika maisha ni kwamba ampendeze Mungu wakati wowote, aendelee kuwa mwaminifu kwa Mungu wakati wowote na katika hali yoyote. Kwa hiyo anaona kwamba kuweza kuchukua au kutumia chakula cha mfalme na divai itakuwa ni kujitia unajisi na ni kwenda kinyume na sheria ya Bwana ya kuhusu chakula. Lakini katika Danieli sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 10 inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Danieli pia anatafutiwa njama ya kuweza kuonekana kama yeye ana makosa katika ufalme wa mfalme Dario. Hivyo wanatafuta namna ya kuweza kumtafutia Danieli kosa, waliona kwamba ni mwaminifu. Biblia inataja mawaziri na maamili walitafuta sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini walipokosa Wakaona katika mstari wa 5 anasema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kwa hiyo Danieli 6 mstari wa 6 anasema, basi wale mawaziri na wawili wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme wakamwambia hivi, Mfalme Daniel, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamili na madiwani na mariwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awa yeyote au kwa mtu awa yeyote katika muda siku 30 ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Mstari wa 8, sasa e mfalme, piga marufuku ukatia sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mstari wa 10, hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hizi stori mbili zote zinaonyesha kwamba Danieli bado anaendelea kusimamia uaminifu wake kwa Mwenyezi Mungu. Danieli bado anaendelea kusimamia kanuni na sheria za kimbingu. Danieli bado anaendelea kusimamia viwango vya kimbingu ambavyo Mungu alikuwa amevitambulisha kwake, ya kwamba hata kama wakimzuia kwamba asimwabudu Mungu, lakini hiyo haiwezi kumfanya yeye asiendelee kumwabudu Mungu. Anasema Danieli mstari wa 10 anasema kwamba hata Danieli alipojua kuwa wameshatia maandiko yale sahihi, aliingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake alikuwa amefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Danieli anatokea mshindi. Danieli anatokea mshindi. Anatokea mshindi katika Danieli sura ya kwanza, lakini pia Danieli sura ya 6 Danieli bado anatokea mshindi. Ni kwa namna gani? Nini siri ya ushindi wa Danieli? Kwa nini Danieli asiogope hata amri ya Wamedi na Wajemi ambayo haibadiliki ikishatiwa sahihi? Lakini pamoja na kutia sahihi hiyo amri, lakini Danieli bado haachi kupiga magoti kama ilivyokuwa kawaida yake mara tatu kwa siku. Kwa nini? Nini siri ya ushindi ya Danieli? Siri ya ushindi ya Danieli ni kwamba alianza maisha yake katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu alianza maisha yake katika ulimwengu wa roho, aliweza kutawala ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ulimwengu wa kimwili haukuweza kumsumbua Danieli kwa sababu alianza maisha yake katika ulimwengu wa roho. Unajua tunasumbuka sana wakati mwingine. Wakati mwingine inaonekana ni vigumu kuwa mwaminifu. Wakati mwingine inaonekana ni vigumu kusimamia kanuni za kimbingu. Wakati mwingine inaonekana vigumu kusimamia viwango vya kimbingu, ni kwa sababu hatujaanza na ulimwengu wa roho. Wakati mwingine katika ulimwengu wa kimwili, mambo ya kimwili yanaonekana kutushinda, ni kwa sababu hatujaanza na ulimwengu wa roho. Kwa Danieli hata pale katika vile vyakula vya mfalme, vile alikuwa vipaumbele kwake, lakini kipaumbele ilikuwa yeye siku zote kuwa mtu baada ya njia ya Mungu. Na ni kwa sababu gani aliweza kuwa na ujasiri hata kuweza shauku ya chakula au uchu wa chakula kutomshinda? Ni kwa sababu alianza na ulimwengu wa roho. Kuwa Danieli hajaanza na ulimwengu wa roho, hata ile uchu wa chakula ungemshinda. Na wengi tunasumbuliwa leo na mambo ya mwili, tunasumbuliwa na mambo mengi ambayo yanatufanya tusiwe waaminifu kwa Mungu, tushindwe kusimamia kanuni za kimbingu na viwango vya kimbingu, ni kwa sababu hatujaanza na ulimwengu wa roho. Danieli katika mstari wa Danieli 6 mstari wa 10 inaonyesha kwamba Danieli pamoja na kusikia kwamba ile amri, yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, Danieli anapiga magoti mara tatu kila siku akasali kama ilivyokuwa desturi yake. Ikiwa na maana Biblia inatuonyesha kwamba Danieli si kwamba baada ya kupokea taarifa ile kwamba maandiko yameshatiwa sahihi na mfalme na sheria wa Medi na Wajemi haibadiliki, kwamba ndivyo vilivyomfanya Danieli akaenda kupiga magoti au kuanza kuomba, lakini kumbe ilikuwa kawaida yake. Kwa ni kwa sababu ya mazoea yake ya kuomba, Mazoea yake ya maombi ndiyo ambayo alimfanya yeye hata katika kipindi cha habari mbaya kuweza kuendelea kusimama imara na kumwaminifu katika sheria na kanuni za Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Mstari wa 7 unasema kwamba ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Kwamba kama Danieli angeanza maisha yake katika ulimwengu wa mwili, asingeweza kutii sheria ya Bwana. Na Biblia inasema kwamba kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Kwa nia, kusudio la mwili siku zote ni adui katika sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo haiwezi kuitii sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuanza na ulimwengu wa roho, ni maana yake kwamba tunaposhindwa kuanza na ulimwengu wa roho tukaanza na ulimwengu wa mwili, maana yake ni kwamba tunajiweka sisi wenyewe katika maisha ambayo itakuwa sisi ni vigumu kuweza kusimamia na kushika na kutii sheria za Mwenyezi Mungu. Kwa Danieli kinachompa ushindi ni kwa sababu yeye haifuati ile nia ya mwili au hakuanza maisha yake katika ulimwengu wa kimwili, lakini alianza maisha yake katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Biblia inaonyesha wazi ya kwamba ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, haiwezi kuitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii kabisa. Lakini mstari wanao wanasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Mstari wa 9, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kama Danieli angekuwa ameanza maisha yake katika ulimwengu wa kimwili, vile vyakula angekula, lakini kwa sababu tu ameanza katika ulimwengu wa roho, akaona kile ambacho Mungu ameamuru kula iko ndiko sahihi. Kwa hiyo pia kwa sababu ya ile amri ambayo ilikuwa imesha kutolewa, Danieli angeweza kuogopa kwamba oh, nitauliwa, lakini hakuogopa kwa sababu alikuwa ameanza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema kwamba ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, hatufuati tena mwili. Kwa kumbe Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Danieli. Na ndio maana Danieli 6 mstari wa 3 unasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kilichomfanya Danieli akapata sifa mbele ya mfalme ni kwa sababu ya roho bora ilikuwa ndani yake. Kilichomfanya Danieli akawa mwaminifu na kutoogopa kifo ni kwa sababu roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Sikiza nikwambie, inawezekana katika mazingira, katika hali ngumu za maisha kuishi sawasawa na viwango na kanuni za mbingu. Inawezekana, it is possible. Kwa hiyo ni kwamba shida iko hapa kwamba umeanza maisha yako katika ulimwengu upi? Je, umeanza katika ulimwengu wa roho? Na unawezaje kuanza maisha yako katika ulimwengu wa roho? Unaona Danieli hapa baada ya kupata ile taarifa ya kwamba yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, ile amri imekwisha kutiwa sahihi, Danieli aliingia akapiga magoti mara tatu. Na Biblia inasema kwamba kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, tokea awali, kwa maana ilikuwa ni desturi na kawaida ya Danieli kupiga magoti mara tatu. Kwa hiyo namna gani Danieli alianza katika ulimwengu wa roho? Maombi. Kwa hiyo maombi ndiyo aliyomfanya Danieli kusimika msingi wa maisha yake katika ulimwengu wa roho. Na ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwako. Utakapoyazingatia maombi, utakapozingatia neno la Mungu, utasimika maisha yako katika ulimwengu wa roho. Utaanza maisha yako katika ulimwengu wa roho. Na ukianza maisha yako katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kimwili, mambo ya mwili hayatokuja kukuzubaisha, hayatokuja kukuondoa katika kusudi ambalo Mungu ameliweka wewe kuweza kutembea.
Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, katika kila jambo ambalo utakalo litumainia kulifanya au kulianza, usianze katika ulimwengu wa kimwili, anza katika ulimwengu wa roho. Alianze katika Bwana, lipeleke katika magoti, kapige magoti katika kila jambo utakalo, aidha ni katika habari ya uchumi. Usianze hivi hivi tu bure bure. No, wewe ni mtoto wa Mungu. Anza katika ulimwengu wa roho. Ikiwa ni habari ya elimu, maisha yako ya elimu, masomo yako, usianze katika ulimwengu wa mwili, anza katika ulimwengu wa roho. Kila kitu ambacho utakachonuia kukifanya, kwanza kabla ya kukifanya, hakikisha kwanza umeanza na hicho kitu katika ulimwengu wa roho. Ndiyo siri ya mafanikio kwa kila mtoto wa Mungu. Kwa watoto wa Mungu wale wote ambao wanafanikiwa katika kila kitu ambacho wanakianza na ambao wanakuwa waaminifu, hata ijalishi ni hali gani itakayopata katika maisha, ni kwa sababu walianza wenyewe kabla ya kuyafanya mambo yote, walihakikisha wanaanza katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu ikiwa tutaanza maisha yetu katika ulimwengu wa kimwili, tutaumiza na kuua maisha yetu ya kiroho. Ikiwa unataka kuwa salama, ikiwa unataka wakati fulani inaonekana kwamba unashindwa mahali fulani, ni kwa sababu tu hujaanza katika ulimwengu wa roho. Katika mahusiano yako, anza katika ulimwengu wa roho. Katika uchumi wako, anza katika ulimwengu wa roho. Katika kila nyanja ya maisha, anza katika ulimwengu wa roho. Katika kazi yako, anza katika ulimwengu wa roho, na hakika utafanikiwa. Na hakika hakuna jambo ambalo litakuja kinyume cha wewe na likakutoa katika kusudi la Mungu. Hakuna jambo ambalo litaondoa uaminifu wako kwa Mungu. Kwa hiyo uaminifu wetu kwa Mungu hautegemei mazingira tuliyopo, lakini unategemea tumeanza wapi. Inategemea uhusiano wetu na Mungu, ya kwamba tumeanza katika ulimwengu wa roho. Maana yake kwamba tunahusiana, mahusiano yetu kati yetu na Mungu yako imara, na ndio maana tunaweza. Kwa hiyo tunashinda zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda Mungu, ni kwa sababu tumeanza maisha yetu katika ulimwengu wa roho. Habari njema hii ni kwamba Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Tunahitaji mvua ya masika ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji mvua ya masika. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Mungu akubariki unapokuwa ukimuomba akuwezeshe kuanza kila kitu katika ulimwengu wake, ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana tunamwona kwamba Danieli alikuwa mtu baada ya njia ya Mungu. Mtu baada ya njia ya Mungu. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anaanza katika ulimwengu wa roho. Na inawezekana Mungu kufundisha njia zake. Mungu anaweza kufundisha na kujaza roho, kwa sababu ni tamanio lake kwamba tutembee na tuwe waaminifu na kusimamia kanuni zake, kanuni za kimbingu. Na ndiyo maana Zaburi 143 mstari wa 10, Biblia habari njema inatupatia tumaini ya kwamba unifundishe kutimiza matakwa yako, maana wewe ni Mungu wangu, roho yako nzuri iniongoze katika njia sawa. Mwandishi wa Zaburi anaomba ombi ile kwamba Bwana unifundishe kutimiza matakwa yako, maana wewe ni Mungu wangu, roho yako, haleluya, roho yako nzuri iniongoze katika njia sawa. Kwa hiyo kitakacho kuongoza katika njia sawa, atakaye kuongoza katika njia sawa ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio hili ndilo ambalo ombi mtunga Zaburi analiomba, na ndilo ombi ambalo inabidi uliombe. Muombe Mungu akusaidie kwamba Mungu, nijulishe njia zako. Mungu, nifundishe mapito yako. Mungu, uniongoze katika kweli yako. Mungu, wewe ndio wa kunifundisha. Mungu, nijaze Roho Mtakatifu. Mungu, nifundishe kuanzia katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Natumaini na ushindi ni hakika, kwa sababu Aliye na roho huyo ni wa Mungu, na kwa sababu tutakapomwomba Mungu hatoweza kutunyima. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Roho Mtakatifu haina chochote ambacho inatakiwa kitoe ili kumpokea. Mungu anamshusha na kumjaza Roho Mtakatifu katika maisha yetu bure kabisa. Inawezekana. Mungu akubariki. Napoenda kuomba, ikiwa kuna jambo lolote ambalo unasema kwamba Mungu natamani hapa nilishinda kuanza katika ulimwengu wa roho, niwezeshe nianze katika ulimwengu wa roho. Maybe kuna jambo la mwili linakusumbua, kuna dhambi fulani inakusumbua, kuna tamaa ya mwili inakusumbua. Anza katika ulimwengu wa roho, anza katika ulimwengu wa roho. Bwana, mapito yako na njia zako zote zitathibitika. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu umesema nasi, umeonyesha ni kwa namna gani ambavyo uliwawezesha watoto wako, ulimwezesha mtumishi wako Danieli kuweza kuwa mwaminifu hata katika mazingira ambayo ilikuwa ni vigumu kuwa mwaminifu. Yesu, nguvu hiyo ndio ambao unatamani kuishusha kwa mtoto wako, ndio ambao unatamani kuishusha kwetu sote. Ni Roho wako tu ambaye atakayetuwezesha kuanza kila kitu katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili unatuletea maumivu mengi sana. Ulimwengu wa mwili unatuletea hatia nyingi sana. Tunahitaji amani, na amani inatoka kwa Roho wako. Asante Yesu kwa sababu umeona sumbuko na sikitiko la mtoto wako. Asante Yesu kwa sababu umeona haja ambayo mtoto wako anayesikiliza na anayetazama ambayo analilia katika moyo wake. Asante Yesu kwa sababu umetuokoa na umetuwezesha kushinda kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu umesikia, na yapo mengi ambayo utayatenda ikiwa tukianza katika ulimwengu wa roho. Hivyo ninavyoomba nikiamini jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Usisahau share, kusubscribe na kucomment. Amen.